Mkiona yeye Eugene yuko hapa, muone sura ya Western Kenya yuko hapa. Mmeona ama mjamuona? Mmeona Riggy G? Na mmeona His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na tunataka tuambie wale viongozi wengine, kama wewe hujajoin saa hizi hii movement yetu ya United Opposition, no, tukutaki sasa. Sasa mambo haya tumesema kama sio sasa ni sasa hivi. Hatutaki watu wetu watumike pale alafu kuja kuchanganya. Asanteni sana.
Haya basi, tuko na viongozi wawili watusalamie kabla tuende kwa kitengo cha principals. Tuko na seneta wa kutoka kule Kitui, Seneta Wambua atusalamie.
Luanda! Luanda! Harambee! Harambee! Hata nyinyi huku ni one term. Nyinyi ni one term. Kweli mnasema Ruto ni one term? Ruto! Kasongo! Aende asiende? Asonge akisonga. Bas, mimi sikuwa na mengi kwa sababu tumekuja na party leaders wetu, tuko na viongozi wetu, lakini mimi nimetoka Kitui na wamesema ukifika Luanda peleka salamu za watu wa Kitui Luanda. Umezipokea? Umezipokea? Alafu asubuhi nikikuja, nimekuja na kiongozi wenyu Senator Osotsi, na amesema pia nikifika mnisalimie. Umesalimika? Jana nimekuwa na Sifuna, amesema nikifika nisalimie. Sasa jambo moja tu, watu wetu wa Luanda, tumetembea Kenya mzima na watu wa Kenya wanasema yote yawezekana bila Ruto. Nyinyi mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, God bless you. Asante.
Sasa tukaribishe mrembo wetu Senator Orwoba atusalamie. 1 minute.
Haya, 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 Luanda hoye! Luanda hoye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mimi nimetoka kule Kisii na nimewaletea salamu kutoka kule Kisii. Pale Kisii watu wanasema mambo ni one term. Na hapa Luanda mnasema vipi? Mnasema vipi? Na tunataka kusema hii budget wamepitisha, wanaenda kupitisha, Ndio ya mwisho kabisa. Ndio ya mwisho kabisa. Hakuna budget ingine ambaye Kasongo atapitisha. Kwa hivyo hata wafanye nini, waende wakie? Waende wakie? Harambee!
Haya basi, kabla nimkaribishe party leader wetu wa DAP, niruhusuni niseme kitu kimoja. Mimi nataka kukumbusha jamii ya Mulembe kwamba mwaka wa 2024 na 2025 mumeona jinsi serikali hii imekuwa ikiua majenzi kila uchao. Mumeona vile hii serikali imekuwa ikiabduct majenzi kila mahali. Sasa hivi tumekuwa na Gen Z 364 ambao wameuawa. Mimi nataka kukumbusha Waluhya, jameni, kabla Raila Odinga akufe, waliandikishana mkataba kwamba William Ruto atalipa, atacompensate wale majenzi ambao walikuwa wamepoteza maisha yao. Ukiangalia budget hii ambayo wanakupitisha, hakuna pesa wameweka kwa vifo za Gen Z. Mimi ningependa kuambia William Ruto, tumekupatia mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Juni, ile siku majenzi waliuawa Kenya hii. Kama hautakuwa umelipa hao majenzi, sisi tutajitokeza kwa wingi kwa barabara, tena tufunge Kenya hii mpaka ulipe tena wale majenzi.
Na tumesema hawa maGen Z, kama William Ruto atasema awalipe milioni tatu tatu, sisi tutasema ni sawa, wewe lipa familia za wale ambao waliuawa shilingi milioni 3. Lakini tutachukua namba ya simu ya William Ruto tumutumie shilingi moja moja